Ya kuviumba hivi, Mungu alianza kuumba nuru. Maana yake ni kwamba unapompokea Yesu, maisha yako yanaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu ulikuwa hauna direction, Mungu anaanza kuumba vitu vizuri maishani mwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ulikuwa mtu ambaye umekosa tumaini, tumaini linaonekana kwenye maisha yako. Hiyo ndiyo nuru ya kweli iliyopo ndani ya Yesu Kristo, ambayo watu wengi siku za leo wanaikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, sisi tunaenenda nuruni, na usikae ukajuta siku zozote zile, usikae ukajuta ya kwamba wewe umeachwa na nini. Wewe hauenendi gizani. Kwa hiyo hayo mambo ya giza yaachie dunia huko. Dunia ndo anafahamu mambo ya giza. Basi tunasikia hata hizi imani za kishirikina zinaitwa nguvu za giza, si ndio? Hayo ni mambo mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uenende mambo ya nuruni. Wewe ni mtu wa nuruni, tenda na enenda katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelekea kumaliza. Biblia inasema katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ya kwamba tumeahidiwa tumaini tukifika mbinguni. Ule mji wa mbinguni hauna giza wala mwanga tunaouona hapa duniani, yaani wa jua, bali kutakuwa na nuru ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome ule Ufunuo wa Yohana. Nimepewa dakika 30, naona zinakaribia kuisha. Ule Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari, tuanze kuanzia ule mstari wa 23. Biblia inasema, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Tena anasema, na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo ndani humo hamna usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha ya namna gani wapendwa, tunaenenda nuruni hapa duniani, lakini tukifika mbinguni hatutahitaji tena jua, hatutahitaji man-made light. Kuna taa ya mwana kondoo ambayo itakuwa ikitumulikia muda wote, hakuna usiku wala mchana. Ni furaha namna gani tukienenda nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo napenda kuwashauri wapendwa, napenda kuweka msisitizo hapa, tuenende nuruni. Ukienenda nuruni, lipo tumaini la kuishi umilele wako ukiwa ndani ya mwangaza wa Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo atakuwa ni taa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tu tunafurahia mwanga wa jua, tunafurahia sana. Vipi ikija huko mbinguni unafurahia taa ya mwana kondoo iko vipi, ambayo yeye ndo aliiumba? Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Bwana Yesu atusaidie ili usiku ile tutapokwenda mbinguni tukutane pamoja tukimsifu Mungu na taa ya mwana kondoo ikitung'alia pande zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tufunike macho yetu